Mheshimiwa Waziri, na mimi naomba nitumie hadhara hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutukumbuka sisi wafugaji wa Tanzania. Na niweke kumbukumbu sawa, aliahidi kuwa sijawahi kuweka ruzuku kwa wafugaji, lakini sasa nimeanza. Kwa hiyo tuna cha kujivunia kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na nikuahidi Mheshimiwa Waziri, ufikishe salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais ya kuwa wafugaji wa nchi hii ifikapo Oktoba tutakwenda kutiki, na sisi tutakwenda kumlipa kwa kumpa kura nyingi. Mheshimiwa Waziri, zoezi hili la utambuzi na chanjo ya mifugo nchini Tanzania ni mkombozi kwetu sisi wafugaji. Yawezekana watu wengi hawajui faida ya hii chanjo, lakini chanjo hii sio tu kwenda kukomesha migogoro, lakini inakwenda kufungua fursa kwa wafugaji wa nchi hii kwenda kuuza nyama nje ya nchi. Fursa hii itakuwa ni fursa kubwa kwetu sisi kwa kwenda kuongeza thamani kwa mifugo yetu. Nchi za jirani hapa, hata Kenya, wanakuja kununua mifugo ya Tanzania, wakifika tu Kenya ni kwenda kuweka hereni na kwenda kuuza nyama nje ya nchi. Sasa Tanzania imeamua na Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua, na sisi wafugaji wa nchi hii tunamuunga mkono. Tutaweka ng'ombe hereni, tutachanja, na naamini huko mbeleni tutauza nyama nyingi sana nje ya nchi, na sasa sisi wafugaji kwenda kuwa matajiri zaidi ya hapa. Tunaamini, watu wanaamini sisi ni matajiri, lakini sio uongo Mheshimiwa Waziri, ni matajiri, lakini hatukatai kuongezewa utajiri, kwa sababu unapouza ng'ombe nje ya nchi thamani ni tofauti na tunavyouza nchini Tanzania. Mheshimiwa Waziri, zoezi hili sasa niwashukuru sana wakuu wa wilaya wa Morogoro kwa kulipokea na kuahidi kuwa wanakwenda kulitekeleza. Na sisi wafugaji, Mheshimiwa Waziri, naomba tukuahidi, tumelipokea, tutatoa ushirikiano wa hali ya juu kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa kwa 100% na azma ya serikali yetu inakwenda kufanikiwa. Ufugaji maisha yetu. Tobiko Mama Samia, Tobiko.
Idadi ya mifugo ambayo tunayo kwa mkoa wetu, ng'ombe ni 815,051, lakini pia tuna idadi ya mbuzi pamoja na kondoo 737,673, pamoja na idadi ya kuku ambao ni 1,654,617. Idadi ya chanjo ambazo tumezipokea kwa ajili ya zoezi hili kimkoa, chanjo inayoitwa CBPP kwa ajili ya ng'ombe ni 707,000, lakini pia chanjo ya PPR ambayo ni maalum kwa ajili ya mbuzi na kondoo ni idadi ya chanjo 847,500. Lakini pia tunayo chanjo ya 31, hii ni maalum kwa ajili ya kuku ambayo tumepokea dozi 995,000. Kwa upande wa hereni, tunazo hereni kwa ajili ya ng'ombe ambazo ni 188,000 pamoja na hereni zinazohusu mbuzi na kondoo 177,500. Kwa hivyo hii ni hali halisi ya mkoa wetu wa Morogoro ambayo inahusisha wataalamu wa mifugo pamoja na idadi ya chanjo na dozi ambazo tumezipokea. Mimi niungane na wakuu wa wilaya wenzangu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yake mema kwa mkoa wetu wa Morogoro ambayo yametufanya sasa leo tuwe na programu hii ya utambuzi pamoja na chanjo kwa ajili ya mifugo yetu. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais, na niwaombe, wito wangu kwenu, tumuombee sana Mheshimiwa Rais ili Mwenyezi Mungu ampe afya njema, ampe busara na hekima za kuweza kuliongoza taifa letu kwa mafanikio makubwa. Kazi yangu hapa ilikuwa ni kumkaribisha Mheshimiwa Waziri ili yeye Sasa aweze kuzungumza na hadhira hii. Lakini kabla sijamkaribisha Mheshimiwa Waziri, ningependa nizungumze neno moja kwa ajili ya watu wa Mvomero, lakini pia kwa ajili ya watu wananchi wa mkoa wa Morogoro. Kwa kuwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, ifikapo mwezi Oktoba 2025, ombi langu kwenu nawakumbusha tujitokeze kwa wingi katika kupiga kura kuwachagua viongozi ambao watakaotuletea maendeleo katika mkoa wetu na pia Tanzania kwa ujumla. Baada ya kuyasema hayo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Nasisitiza, malisho bila maji hatuwezi kuzalisha kwa wingi. Mifumo ya umwagiliaji iwekwe, tumwagie mbegu, tuvune, wadau wapate. Hiyo ndio slogan ya TALIRI. Nikushukuru sana mwandishi. Asante.